Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye style fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka hii ndo sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile story zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi naoza wako mstara ubeka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na beki kisiki kutoka ndani ya klabu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya. Panamzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo klabu ya Yanga Sport Club wameweza kueleza nia yake kabisa ya dhati ya kutaka kumsajili beki huyu ambaye anakipiga ndani ya Coastal Union. Na taarifa kamili zinaeleza kwamba nahodha na beki wa kati wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto amekiri kuwepo kwenye mazungumzo mazuri ya kukamilisha dili lake la kusaini mkataba wa miaka miwili ya kukipiga Yanga. Beki huyo ni kati ya wachezaji waliokuwepo kwenye mazungumzo ya kukamilisha usajili wake wa kutua Yanga katika kuboresha safu ya ulinzi ya timu hiyo inayochezwa hivi sasa na Mgana Lamine Moro, Kelvin Yondan, yuko Andre Vincent Dante pamoja na Juma Makapu. Star huyo wa Coastal Union hivi karibuni alikuwa anatajwa kwenye usajili wa Simba kuelekea msimu ujao kabla ya Yanga chini ya wadhamini wao JSM kuingilia kati dili hilo la usajili. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Mwamnyeto alisema kuwa Yanga wapo kwenye hatua za mwisho na mabosi wa klabu hiyo kukamilisha usajili wake wa kutua ndani ya Jangwani. Mwamnyeto amekiri kufuatwa na baadhi ya klabu za ndani na nje ya nchi zilizomfuata ambazo wameshindwana katika maslahi, huku akitaja Yanga ndiyo iliyokuwepo katika hatua za mwisho za kukamilisha dili hilo la usajili. Aliongeza kuwa kikubwa kilichompeleka Yanga ni maslahi mazuri na sio kitu kingine, ambapo yeye mwenyewe amekubaliana na hivi karibuni atasaini mkataba wa awali wa kuitumikia klabu hiyo ya Yanga Sport Club. Nikimnukuu maneno yake alisema kwamba nipo kwenye mazungumzo mazuri na Yanga, kikubwa ninachokiangalia hivi sasa ni maslahi pekee yatakayonifanya ni saini mkataba wa kuichezea Yanga katika msimu ujao. Zilikuwepo klabu nyingi zilizokuwa kwenye mpango ya kuania saini yangu, lakini nimeshindwana nazo katika maslahi na sio kingine, lakini Yanga yenyewe imeonyesha nia nzuri ya mimi kujiunga nayo. Ninafahamu Yanga upo ushindani mkubwa na wa namba, lakini hiyo alinifanya niogope kujiunga na Yanga. Nimejiandaa kwa ajili ya kupambana na siku zote mimi sitaogopa ushindani. Alimaliza kwa kusema hivyo mchezaji huyo ambaye ni Bakari Nondo Mwamnyeto kwamba amejiandaa kwa lolote na yuko tayari kukabiliana nalo katika hali yoyote ndani ya kikosi hicho cha Yanga Sport Club. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unanisikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe channel hii zenu, unabofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Pia unaruhusiwa kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia hapa ndo sehemu pekee ambayo wanapata zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Ulikuwa nami na uza wako beka wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.